Moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru hapa ambapo tulikuwa tukishuhudia Kariakoo Derby inayokutanisha mabinti kutoka upande wa Yanga na Simba, Simba wakiwa ndio wenyeji. Tuko na Justin Mwakitalima, uhali gani leo? Moja moja tunashuhudia sare kwa mara nyingine tena, hamna mbabe mwaka huu.
Umeona hata walivyofurahi, yaani wenyewe tu wameifurahia sare, kwa sababu kutoa draw na Simba umefanya jambo kubwa sana, tena kubwa, kwa sababu ni timu kubwa sana. Ngoja kwanza blaza, hebu sogea pembeni, unaniumiza macho. Sogea kidogo pembeni na rangi yako alikuwa ananiumiza kidogo na macho, nashindwa kuona vizuri mbele, aliniwekea wingu hapa.
Anamwambia shabiki wa Yanga asogee pembeni
Tunamshukuru Mungu wamefurahi, wamedraw na Simba leo. Maana timu yote ukidraw na Simba wewe unajiona uko bora, lakini tuambie tu wasubiri, ubingwa bado tunaubeba. Simba Queen si ndio zetu kubeba ubingwa.
Yes, hapo kwenye kubeba ubingwa nataka tuhifadhi maneno kidogo.
Yeah.
Kwenye dabi ya wanaume tulishuhudia sare ambapo Young Africans alikuwa nyumbani, kwa wanawake ikawa hivyo hivyo. Safari hii tunashuhudia mpo nyumbani nyinyi, mmeanza tena mnatoka sare. Inafuata tarehe 16 Aprili dabi ya wanaume, matokeo yanaweza yakashabihiana na haya.
Tusiongee sana habari ya tarehe 16, muda bado.
Ndio.
Tuna mechi kadhaa hapa.
Ndio.
Tuna mechi na Ihefu. Tusubiri kwanza tumalizane na Ihefu, alafu hao ndio tutakuwa tunamalizana nao tarehe 16.
Lakini Ihefu mtani ya kutoka kwa Ihefu
Yeye hakutoka, ndio maana wanashiriki kombe la club, la shirikisho, sisi tunashiriki klabu bingwa. Huoni kwamba pana utofauti?
pagumu kule.
Ndio nasema huoni kwamba pana utofauti?
Utofauti upo ila pagumu Ihefu.
Mimi nawaza kucheza na Esperance de Tunis, nawaza kucheza na Mamelodi Sundowns, nawaza kucheza na Wydad Casablanca. Yeye anawaza kucheza sijui na nani huko hata sijui. Kwa hiyo yani tuko tofauti. Tuko tofauti.
Utofauti uliomo kati yenu, lakini wote mmeenda robo fainali. Tunaona hivi sasa mnapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Tunaizungumzia dabi ya tarehe 16, mnaenda kukutana wenyewe kwa wenyewe. Hamuoni kwamba ndio nafasi ya kwenda kumpa ubingwa?
Tarehe 16 unaiongelea ni mapema sana. Nimekuambia subiri. Subiri muda ufike. Subiri muda ufike.
Yes.
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Tusubiri muda ufike.
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, lakini Mwakitalima leo hii unaweza kusema umekoshwa na namna ambavyo kikosi cha Simba Queens umekiona kikicheza na mtani.
Yeah. Ndio mpira, lakini leo game kidogo haikuwa vizuri kwetu. Game kidogo haikuwa vizuri, ila tuendelee kuombea na Mungu game zijazo. Sisi bado tunatetea ubingwa wa hii. Sisi ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, sisi ndio zetu. Vikombe pale kabatini vimejaa kama vyote.
Huwa itokei Simba Queens kumaliza msimu bila kumfunga mtani. Mara zote mmefanya hivyo. Safari hii mnashindwa kabisa kufurukuta. Tuseme kwamba mmedrop kwenye ile quality yenu.
Wao ndio wamepambana kwa draw, wamepambana kwa draw. Wamejitahidi, wamepata draw, basi tuache kama walivyo.
Basi neno lako kwa wana Simba wenzio.
Waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Na nyama hizo zipo,
Tena pila minyamanyama inakuja.
isije ikawa mtoli tupu.
Wewe nakwambia waendelee kula nyama, wana Simba, nyama watazikuta chini.
Bwana, shukrani sana ise.
Pamoja.